Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tupo katika sherehe ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaposherehekea ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, basi tunamaliza sherehe zote za Christmas. Ndio maana tunaposherehekea basi sherehe hii, basi tunarudi katika shughuli zetu za kila siku. Tunahifadhi yale yote ambayo tumeyatumia katika kipindi cha Christmas. Kama mtu ulikuwa basi una hori lako ambalo umeliandaa, mti wako wa Christmas, taa za rangi rangi, basi katika nyumba zetu basi tunazihifadhi kwa sababu kipindi cha Christmas kinamalizika kwa ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuko katika kipindi cha mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa kwanza basi ni mwezi ambao tunatumiana message za kutakiana matashi mema, kuanza mwaka mpya, kuweza kurudi, kuweza kuanza maisha mapya, kufanya shughuli mpya basi tukiwa na shauku ya kufanikiwa katika mwaka huu, tunafanya yale mapenzi ya kuendelea kufanya yale mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu anayataka katika maisha yetu ya kila siku, katika nyanja zote za maisha yetu. Tunaonyesha ishara thabiti basi ya ushirikiano na wengine. Ndio maana tunatumiana message, tunatumiana SMS basi kwa ajili ya kupongezana na kutakiana matashi mema. Basi katika ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo basi ulikuwa ubatizo wa Bwana Yesu unamaanisha kwamba ni mabadiliko makubwa katika maisha yake. Tunajua mtoto Yesu alizaliwa, sasa ameshakuwa kijana mkubwa kabisa. Sasa ubatizo huu wa Bwana wetu Yesu Kristo basi ni mabadiliko makubwa katika maisha yake. Tunajua kwamba ni kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa anatimiza ibada na desturi za dini yake, na alikuwa anatimiza wajibu wake katika familia yake hiyo, familia takatifu. Sasa ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo basi ni kuanza kwa kipindi cha maisha yake ya utume, kipindi cha maisha yake ya utume. Ndio maana anapoanza maisha yake basi anamtafuta huyu Yohana Mbatizaji basi kwa ajili ya kuomba abatizwe katika maji ya mto Yordani. Tunajua kwamba Yohana Mbatizaji alijibu vibaya Yesu alipomwomba abatizwe naye. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alimuelewa kama ni Mungu, alimuona kwamba ni mtu ambaye mkubwa. Ndio maana Yohana Mbatizaji alisema kwa maneno yake kwamba mtu huyu sina hata uwezo hata wa kufunga kamba za viatu vyake. Lakini japokuwa alijibu vibaya, lakini Yesu aliendelea kusisitiza, alisisitiza, niache sasa, maana hivi ndivyo tunapaswa kutimiza yale Mungu anayotaka. Haya yameandikwa katika maandiko matakatifu, kutimiza ule mpango wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika kipindi hichi basi kutangaza maneno haya basi ni kipindi cha uzinduzi wa shughuli zake kwa umma. Yesu anaanza kufanya shughuli zake, utume wake kwa umma, anaanza kujitoa kwa watu. Ndio maana ni uzinduzi. Ubatizo kwake basi ilikuwa ni uzinduzi basi wa maisha yake ya kitume. Ndio maana Yesu anaeleza vizuri kabisa, anataka kutii mapenzi ya Baba ambaye atakuwa mwaminifu hadi matokeo ya mwisho. Anataka kutimiza kuwa mwaminifu kwa kazi aliyotumwa na Baba. Ndio maana anataka kutimiza wajibu basi wa kubatizwa. Ndio maana alikuwa na hamu kubwa basi ya kubatizwa na huyu Yohana Mbatizaji ili kuweza kuungana na kila mdhambi. Kwa sababu wajibu wake basi ilikuwa kuungana na hawa dhambi, basi ilikuwa ndio lengo kuu basi katika utume wake. Ndio maana tunaambiwa kwamba Yohana Mbatizaji basi alikuwa anatualika tuweze kutimiza wajibu wake, tuweze kubadilika. Ndio maana tulikuwa tunamjadili Yohana Mbatizaji, basi alikuwa ni nabii, basi alikuwa anatimiza namna ya uongofu, namna ya kubadilika, basi kubadilisha maisha yetu Ili tuweze kushiriki katika huo ufalme wa Mwenyezi Mungu ambao upo karibu nasi. Ndio maana Yesu basi alihitaji uongofu basi wa Yohane Mbatizaji ili kuweza kuungana nasi sisi wa dhambi. Lakini inabidi tujiulize kwamba kwa nini Yesu alihitaji uongofu wakati tunajua kwamba Yesu alikuwa ni mtakatifu, alikuwa mtakatifu bora kabisa. Kwa nini alikubali kubatizwa basi? Kwa kitendo cha kubatizwa kwa maji ilikuwa ina maana yake ni hamu ya uongofu. Uongofu ambao alikuwa anatoa ujumbe kwetu sisi, ujumbe wa kushikamana nasi, wa kujitolea kwa kile kilichokuwa sababu ya kuwa kwake mwili wa Pasaka yake ya baadaye. Yaani kubatizwa kwake ilikuwa ni namna gani anajitoa kwetu sisi, anajitoa kwa maandalizi ya baadaye ambaye atajitoa wakati wa kipindi cha Pasaka atakapokufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio maana leo tunaposherekea hii sherehe ya ubatizo basi wa Yesu Kristo, ambayo kama tunavyosikia basi huyu Roho Mtakatifu basi anathibitisha juu ya utume wake, na sauti kutoka mbinguni inasema, sauti kutoka mbinguni basi tunasikia hii sauti kutoka mbinguni inasema kwamba huyu ni mwana wangu mpenzi niliyependezwa naye, msikilizeni. Ndio maana tuna kila sababu basi ya kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu ambaye inasema kwamba, ndio maana tunaona kama mfano basi wa ndege basi anayemshukia Yesu kumwonyesha kwamba huyu ndio mwana wa Mungu. Yeye leo anathibitisha basi yeye ni mwana wa Mwenyezi Mungu, yeye ni mwana wa Mungu. Ndio maana anajionyesha, anaonyesha utambulisho na utume wake ambao atakaofanya. Ni ufunuo juu ya siri ya Mungu, kwamba katika utu wake basi wa karibu ni utatu mtakatifu wetu, ni utatu mtakatifu. Ndio maana leo tunasherehekea huu utatu mtakatifu ambao Mwenyezi Mungu anaonyesha. Mwenyezi Mungu anaonyesha huu mpango wake alionao kwa mtoto wake. Ndio maana Yesu amezaliwa kama sisi, amezaliwa kupitia amekaa katika amezaliwa na mama yetu Maria. Anapozaliwa na mama yetu Maria na leo tunafundisha mambo mengi basi kwamba huyu mtoto aliyezaliwa na mama yetu Maria basi ana jambo la kutufundisha sisi siku ya leo, uhusiano uliopo kati ya Baba, Mwana na huyu Roho Mtakatifu ambaye anaungana na sisi. Ndio maana leo tunaalikwa basi, ndio maana leo tunaalikwa kuweza kufahamu huo upendo ambao Mwenyezi Mungu alionao kwetu sisi. Ndio maana leo tunaalikwa basi huyu baba ambaye anayejionyesha, anayempenda mtoto wake, ambaye anampenda mtoto wake kwa dhati. Ndio maana Yesu muda wote alipokuwa anasali basi alitumia maneno ambayo katika lugha ya Kiyahudi basi ambaye alikuwa tunasikia wakati anasali basi alikuwa anasema kwamba Aba, Aba, Baba, ikiwa inaonyesha namna gani ya upendo basi, maneno yenye upendo kwa baba yake. Na jambo lingine basi la kuweza kujifunza basi leo tunapokuwa tunasherehekea basi tunajua baba zetu na mama zetu katika familia basi ni watu ambao wanaonyesha upendo katika familia zetu. Ndio maana katika tamaduni mbalimbali basi utakuta kila mmoja na namna yake ya kupenda watoto wake, kuonyesha ule upendo wa dhati. Wengine katika utamaduni nyingine basi wengine watakupa busu, wengine watakukumbatia, wengine wana namna yao ya kuonyesha upendo. Basi ndio namna ambayo tunapaswa kuonyesha kwa watoto wetu, tunapaswa kuonyesha kwa wale watu tunaowapenda. Na jambo lingine basi, kwa baba zetu na mama zetu basi kuna mambo ya kuweza kujifunza basi. Kuna watu wengine basi wanakuwa na wagumu basi kuonyesha upendo, kuonyesha uwezo, kuonyesha huruma. Kuna watu wengine basi baba zetu na mama zetu hawawezi kuonyesha huruma Au kuwaeleza watoto wao juu ya hisia za ndani. Wanakuwa ni wagumu kuonyesha hisia kwa watoto wao. Basi tunafundishwa tujifunze kwa huyu mtoto Yesu, tujifunze kwa hii familia takatifu, basi kuonyesha zile hisia za ndani kwa watoto wetu. Na jambo lingine basi ambalo la mwisho, kuna watoto wengine hawana ile furaha basi, yaani hawana ule upendo kwa sababu walitendwa mambo mabaya wakati wakiwa wadogo, basi hawakupendwa na wazazi wao, hawakupendwa na ndugu zao. Kwa hiyo inakuwa ni wagumu unapokuwa na mtu kama huyo, basi hata umpende namna gani hawezi kukuamini, kwa sababu tokea akiwa mdogo hakuwahi kupendwa na wazazi wao. Ndio maana tunafundisha leo basi tuache kuwatendea wengine mabaya, tuache kuwatendea watoto mabaya, tuwapende, tuonyeshe upendo wa dhati basi, ili wanapokuwa wakubwa basi waweze kuonyesha upendo kwa watoto wao. Basi nawatakia sherehe njema ya ubatizo wa Yesu, ukawa ni mwanzo mpya basi wa kutengeneza maisha yetu, wa kutengeneza familia zetu ziwe familia za kupendana, za kuheshimiana na kubebana siku zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.